Wote wamekataa kumwambia mtu kwamba bana mpeleke hija ndugu yangu, sijahija hata mara moja. Hilo halipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na inafaa kusema hasa kama mlivyosema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ni neema kubwa. Kuna watu wanamiliki mapesa mengi, lakini hata mara moja hajawahi kufikiria kwenda kwa hiji katika Baitullahi al-Haram. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakuchagua wewe, akakupa taufiki yake, ukaazimia kwenda katika Baitullahi al-Haram, unatakiwa ushukuru sana, umshukuru sana Mwenyezi Mungu kakufanyia ihsani kubwa, kwa sababu hija ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu na ndiyo nguzo ya mwisho. Lakini utekelezaji wake kama ndugu yangu hapa alivyozungumza, aya inasema wazi wazi, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Hii nguzo inataka uwe na uwezo, lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu wanajua uwezo unaokusudiwa pale ni utajiri. Hasha wakalla, si utajiri. Huwezi kuwa tajiri wewe kwa kumiliki milioni 20 au milioni 15. Unaweza kuwa tajiri kwa kumiliki kuanzia milioni 500, milioni 1000, ndo unakuwa tajiri. Lakini sio kumiliki milioni 15, 20, 30 eti uwe tajiri. Hasha wakalla, haiwezekani. Hivi vitu vinakwenda sambamba. Hata jambo la nikah, yani kuoa. Kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vijana wa Kiislamu kwamba man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza kutoa huduma aoe. Yani ina maana hata jambo la sunna, hukumu ya Uislamu, ndoa ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokuwa nzito iliyosisitizwa, wala si faradhi. Lakini pia inataka mtu mwenye uwezo, sio mtu tajiri, hasha wakalla. Mtu awe na uwezo tu, aweze kujua kwamba mke wangu wapi atalala, atakula nini, atavaa nini, na akiumwa vipi atatibiwa. Ndo uwezo. Kwa hivyo ibada ziko nyingi ambazo zinataka mtu awe na uwezo, lakini si utajiri kama baadhi ya watu wetu Walivyokuwa wanawapandikiza watu mpaka wanaichukia hija, wanaona ni kazi kubwa kweli kweli. Lakini wallahi ukiitilia nia unaweza kwenda, na inaruhusiwa pia mtu kama ana uwezo akamsaidia na mwingine akaenda. Ila ulamaul umma, wanawachuoni wakubwa wote wamekataa kumwambia mtu kwamba bwana mpeleke hija ndugu yangu, sijahija hata mara moja. Hilo halipo. Hija ya kuomba haijuzu kisheria. Labda akuombee mtu, una rafiki yako labda anamjua mtu mwenye uwezo, akaenda akamwambia, bwana Abedi bwana hajawahi kuwa hija hata mara moja, na uwezo wake ni mdogo, hebu kama unao wasaa msaidie ende katika Baitullahi al-Haram. Hiyo inaruhusiwa. Sio uombe wewe mwenyewe, akuombee mtu au akutunuku tu yule mtu mwenyewe aseme kwa kukuuliza, bwana ushawahi kuhiji? Sijawahi. Basi mimi ninakupa ofa mwakani biidhnillahi alkarim. Hiyo inajuzu. Hakuna hija ya kuomba, kwa sababu ile man istataa ilaihi sabila, unatakiwa uwe na uwezo wewe mwenyewe. Watukufu wa Islamu, hija ina faida nyingi, kama tutazieleza hata jioni tutafika au usiku, na hata nusu yake hatujafikia. Na faida nyingi sana. Kwanza mle mle katika lile jumba tu, lile Baitullahi al-Haram, kuna mambo mengi ya kihistoria. Kuna makamu Ibrahim, kuna Biru Zamzam, kuna Swafa na Marwa. Mle mle katika ule msikiti mambo makubwa makubwa yamo ya kihistoria. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza mambo mengi. Wengine tumesomeshwa darasani mambo ya hija na umra na ziara kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena nalo ni jambo kubwa kweli kweli, maana ukienda kumzuru Mtume unamzuru na Sayyiduna Abu Bakr Siddiq na Bwana Umar ibn al-Khattab. Faida nyingi zinapatikana. Bwana Abu Bakr Siddiq alimuozesha binti yake Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Umar ibn al-Khattab alimuozesha binti yake Bwana Mtume Muhammad. Hawa ni wakwe zake Mtume, ndio maana kazikwa nao, kazikwa pamoja nao. Wale waliomwolea Mtume hawakuzikwa naye. Kuna hikma hapo Sheikh, maana kila kitu katika Uislamu kina ibra. Hata watoto, kizazi cha Mtume kina ibra. Tunaambiwa watoto wa Mtume wanawake ni 4, wanaume 3, jumla 7. Kuna ibra ndani yake. Hiyo ni dalili kwamba duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kizazi cha Mtume kinafundisha hivyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia sisi tunaweza kuoa wanawake wawili, watatu, wanne, na bado wapo akina mama. Kwa hiyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ash-Shawkani rahmatullahi alayhi anasema maisha mazima ya Mtume Muhammad kwetu sisi ni darsa na ni kiigizo. Maisha yote aliyoishi kwetu sisi ni darsa, sio baadhi tu ya mambo. Hasha wakalla. Maisha yote ya Mtume kwetu sisi ni darsa na ni kiigizo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna faida kubwa kwenda kuhiji Makka katika Baitullahi al-Haram, na kuna faida kubwa kufanya ziara Madina. Utapata kuona msikiti wa Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Uko karibu tu na msikiti wa Mtume, unakwenda tu kwa miguu, karibu tu. Sasa huku kwetu, mimi ni mtu wa Rufiji, pale Kariakoo kuna msikiti wetu uliandikwa Masjidul Qiblataini alafu wa Rufiji. Waarabu wakafuta neno Rufiji, wamefanya makosa. Hata Madina kuna Masjidu Bilal ibn Rabah, Sheikh. Sasa wewe unafutaje neno Rufiji? Sababu ule msikiti umeasisiwa na watu wa Rufiji, akina Sheikh Uwesu Muki, wamezikwa pale pale, ila wamefanya sheria tu wale Waarabu wakasaza lile kabri. Masjidu Idrisa, Masjidu Manyema, Masjidu Shadhili, lakini wakatuonea sisi watu wa Rufiji wakafuta neno Rufiji. Hatari sana. Si makosa. Hata wewe ukajenga msikiti, mama yako anaitwa Fatima labda au Ruqayya, ukaita Masjidu Ruqayya, hakuna kosa lolote katika Uislamu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kuna mambo mengi tunakwenda kuyasoma kule Makka, na wallahi ndiyo maana ukaambiwa mtu akihiji, hija yake ikiwa imekubalika, basi anarudi kayaumi alladhi waladathu ummu, kama ile siku ambayo mama yake kamzaa, hana dhambi hata moja. Na kwa nini uwe na madhambi? Kwa sababu ukiswali kipindi kimoja tu katika msikiti mtukufu wa Makka, wewe unaandikiwa thawabu kama umeswali swala 100,000. Kipindi kimoja kama 100,000 swala. Sasa unafikiri jambo dogo hilo? Swala 100,000 unazipata leo na kesho. Umri wenyewe miaka 60. Mimi mwenyewe hapa kila wakati nafikiria kufa tu. Shafika miaka 60. Maana Mtume akasema mwisho, la tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70. Umati wangu hautofikisha umri wao isipokuwa miaka 60 na 70. Fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, kilichoongezeka hapo basi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa zawadi haiji kwa kila mtu mabwana, haiji kwa kila mtu. Kwa hiyo ukijaliwa ukafikisha miaka 60 kama hivi mimi hapa, lazima uwe makini kweli kweli. Wakati wowote Bwana Sayyid atakutembelea kabisa. Sayyiduna Israil anaweza akakutembelea wakati wowote, na ukifikisha miaka 70 bahati yako hiyo.
Pewa ofa miaka 10 hiyo. Na Mtume alipewa miaka hii mitatu tu, kaishi miaka 63 shehe. Na Bibi Khadija radhiallahu anha alipata miaka 5, aliishi miaka 65. Na mtakwenda kuona kabri yake, yeye kazikwa Makka, sehemu moja inaitwa Ajun. Ajabu kubwa shekhe, ukifika pananukia manukato. Mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, mke pekee ambaye hakuwahi kuonja ukewenza. Yeye aliolewa ana miaka 40, Mtume ana miaka 25, akaishi naye miaka 25. Mtume na Khadija, Khadija na Mtume, miaka 25. Yeye hakuonja ukewenza. Utakwenda kuzuru kabri yake, wala sio mbali. Hata ukitokea Baitullahi al-Haram kuja pale Ajun, akawa miguu tu unaenda, sio mbali. Unapata kuona mambo makubwa makubwa kama hivyo, kabri ya Mama Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, mke wa kihistoria kabisa. Hata hawa wake zetu sisi, kuna wengine mmoja tu anaweza kuwa na thamani ya wake wanne kabisa. Ndio maana ukaona baadhi ya wazee wetu siku za nyuma anaweza kupeleka posa alafu akaenda akakansel. Kwa nini? Kafikiria, anaona nitaharibu mahaba yangu mie na mke wangu. Kuoa jaizun ghairu wajibin, kuoa mke wa pili inafaa lakini sio lazima. Anakwenda na cancel kabisa, kisha peleka posa kila kitu, anakwenda jamani, nisameheni, nimeghairi. Sio mkae na mke mmoja mmoja, hii inazungumzia tu. Kuoa ni ibada kubwa. Msije mkasema huko yule Sheikh Rufiji katufanyia wepesi bwana, kasema tukae na mke wetu mmoja mmoja. Hapana, wake wawili, watatu, wanne. Umeshindwa basi kaa na mmoja, maana kuoa wake wawili, watatu, mpaka wanne ni jambo linahitaji mambo matatu. Kwanza istitaa, pili siha, tatu adala. Wanawachuoni wengi katika vitabu vyao wameandika. Kitu cha kwanza uwezo, kama vile tulivyosema, ujue atalala wapi, atakula nini, atavaa nini, akiumwa vipi atatibiwa na mambo mengine. Alafu pili, uwe na afya, si afya nyingine, yani uweze kumbeba tu kumpeleka hospitali akiumwa. Maana ukifanya maskhara watakusaidia watu wengine, watambeba watu wengine. Sasa mkeo abebwe na mtu mwingine kweli? Uwe na nguvu. Akiumwa unambeba unampeleka Mwananyamala. La sivyo watu watakusaidia, maana watu wengine wanajifanya wana huruma wa Sihatul jasadi. Na jambo la tatu ndo adala, uadilifu. Uadilifu katika matumizi kama vile nguo, chakula, mahala pa kulala. Kitu kimoja tu ndo Mtume anasema hakina uadilifu, la adalata fi sarir, kitandani tu ndo hakuna uadilifu.
Na kitanda kingine shekhe, ukilala unaona kama uko Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie wake wema. Watukufu wa Islamu, ukihiji hija inayoitwa mabrur, wewe pepo mali yako shekhe. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie peponi, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Tazameni watukufu wa Islamu, nyinyi hapo mnaokwenda kuhiji, hata mkifa sasa hivi thawabu za hija mmezipata. Maana niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya Muislamu ni bora kuliko kitendo chake. Nyinyi hapo kwa sababu mna azma khaswa, azman akidan, mkifa hapo peponi moja kwa moja.